Na jitihada hizo za serikali za moja kwa moja, lakini kuweka mazingira mazuri pia kwa watu binafsi wa kuweza kusaidia katika ukuaji wa biashara kwetu sisi. Kwa hiyo ndio maana kampuni kama hizi za Munims na nyingine zimekuwa na nafasi ya kuweza kutusaidia katika kujenga uwezo wa watu wetu kuweza kufanya kazi vizuri kwa maana ya ujuzi na kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo hata taaluma ya kazi zetu, wizara hizi, kama unashughulika na uchumi wa bluu, amepewa jukumu ya kuweza kuwafikia watu wanaofanya kazi au shughuli za uchumi wa bluu. Kama unafanya biashara, wizara ya biashara na kadhalika. Wizara zetu zimeelekezwa ili pia kuongeza taaluma kwa watu wetu kufanya kazi vizuri zaidi. Lakini tumeendelea kuweka miundombinu mingine. Wanaofanya process mfano ya asali wanajua tumetumia fedha nyingi pale Pujini kuprocess asali. Zote ni katika jitihada. Tumetoa maboti katika uchumi wa bluu na kadhalika, lakini jitihada hizi hazitoshi, lazima ziungwe mkono. Na mimi Sheikh Muniri na uongozi wa kampuni yako ni washukuru sana kwa kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuwasaidia wajasiriamali wetu. Jamani, fursa tulizonazo hapa ni nyingi, na tutoke katika kufanya ujasiriamali au biashara ya kununua bidhaa na kuuza bidhaa. Ikiwezekana twende sasa katika hatua nyingine ya kutafuta mashine ya kuzalisha bidhaa halafu tukauza.
Vitu vya ujenzi, vitu vya hospitali, vitu vya maabara, vitu vya michezo na vitu vingine vya viwandani. Na ukiachia na hiyo, pia tunajihusisha na usafirishaji kutoka China kuelekea Tanzania. Kwa sasa tumebezi zaidi China na Tanzania, lakini tunapeleka na nchi nyingine za jirani. Ikitokezea nafasi, basi tunakuwa tunafanya hivyo kuweza kuwasafirishia mizigo yao kuelekea hizi nchi za karibu karibu na sisi majirani zetu, nchi za Afrika.
Kwa siku ya leo nimejifunza mengi sana katika training hii. Kwa mujibu wa kampuni jinsi ambavyo umeelezea, miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni kuhusiana kwamba na fursa ambazo tunaweza kuzipata kwa wajasiriamali, lakini pia vile vile kwa upande wa wanafunzi zipo fursa ambazo tunaweza kuzipata. Kwa mfano tunaweza kuwekesha hela ili kusudi kwa maslahi ya baadaye kuja kutengeneza bidhaa ambazo kwamba tunaweza kuzitumilia ili kukuza uchumi wetu na kipato chetu pasipo na kutegemea ajira kutoka serikalini.
Wakulima na kampuni ya Munims twaomba hii ishuke tena chini hapa, ili kwa chini kwa wajasiriamali wadogo kwenye mitaa waweze kuelewa hili lengo na madhumuni, ili tuweze kuorganize nao kwa kuwapa huduma zetu za kutumikia, tuwatume watumikie. Na kwa vile kampuni ina uhakika na ina ukweli na inaunganisha na China Tanzania na masafa ya hazuru mbali, lakini wanajitahidi kuleta bidhaa zako kwa rahisi kabisa. Yaani kutoka China Tanzania ni wiki moja. Hii ni kitu ambacho kizuri sana kwa kampuni hii. Kwa hiyo tunashukuru kampuni hii izidi kuimarika na wajasiriamali wadogo wadogo